Ndugu wananchi, ni kama ilivyo kawaida yangu kutembea vijiji kwa vijiji, kata kwa kata, kusikiliza kero. Nilifanya hivyo mwaka jana na nimefanya hivyo mwaka huu. Hii hapa ni ziara ya mkutano wangu wa sita leo kwenye kata ya Choma. Blangamilo nimefanya mkutano mmoja, Chibiso miwili, Chamalendi miwili na hapa nimeingia Choma kumalizia mkutano kwa siku ya leo. Kabla sijaendelea, kuna mwananchi mmoja amesema anataka kuungama hapa, na mimi si dhambi kumkaribisha aungame ili tuendelee na mkutano wetu.
Kwa heshima ya mbunge wetu, kijana wetu mpole sana, mtu mwanana, mtu anayejali watu wote, alikuwepo kwetu kwenye kata ya Nkinga. Sasa kwa sababu ya vijiji vyake vingi na mapenzi yake mazuri kwa wananchi, huwa hazungumzagi muda mfupi. Sasa tulivumilia, na mimi nilikuwa na ajenda iko moyoni. Kwa kifupi, wanachoma kuzaliwa na Gulamali mbele ya hadhara ya Choma, kuwa mwanachama ili niwe mwanachama pamoja na yeye, ili nimsaidie au tusaidiane kuijenga Tanzania na hasa Manonga, kwa sababu unapokuwa mwanachama wa kweli CCM utakuwa tayari kulijenga taifa hili kupitia hicho chama. Kwa hiyo Mheshimiwa Gulamali, na kuheshimu na kupenda, na ndio maana nimeingia gharama, nimeriski maisha mpaka hapa, lakini pia wewe umekuwa mwaminifu, umenikaribisha na mimi umetumia kauli nzuri ya kuungama. Ni kweli mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa muda mkubwa, lakini pia Chadema. Lakini sasa nimeona ubabaishaji, Mheshimiwa mbunge. Hata hivyo siwezi kusema kwamba nawatukana, hapana. Lazima tuwe sambamba na wewe, tukupende, tushirikiane na wewe, tukuambie mambo ya kweli. Kwa hiyo mheshimiwa, muda hauna urafiki na binadamu, na pia wewe umechoka binadamu, wewe sio malaika. Mimi umeniambia niungame, mimi ni muumini wa madhehebu ya kuokoka. Sasa kuungama mheshimiwa, mimi hebu niishie pale kwamba ninaomba unizae wewe, kwa sababu wewe ndio rais wa Manonga. Sasa lazima tukuheshimu, tukupende. Kwa hivyo kwa kuwa hapa tunachukuliwa picha, basi naungama kwa kuinama.
Karibuni waheshimiwa, karibuni na wakaribisha, karibuni waheshimiwa Ikalage. Nasema karibu wageni wote, karibuni na wakaribisha, karibuni waheshimiwa Ikalage.
Sawa basi, mimi nimekuja na mwenezi wa kata na chama, katibu wa kata. Sasa chama kimeingia gharama, pikipiki, mafuta na hivi, na mimi mheshimiwa, na jambo langu binafsi umelipokea. Sitaweza kusema mengi.
Haya, nashukuru sana.
Kadi ya vyama vingine nilishachoma moto, sio kwa dharau, ila nimekuja kuzaliwa upya na kadi ya CCM tunayo hapa. Nilikuwa naomba, tunataka kuchukua picha, unipe picha hiyo kadi mwenyewe, kwa sababu wewe ni ndio kiongozi wetu. Amina.
Katibu wa chama kata ya Nkinga amenipa kadi yako. Sasa nitumie nafasi hii kumkabidhi kadi yake ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo namkabidhi huyu bwana kadi yake hii. Nipende kutumia nafasi hii kuzungumza nanyi juu ya maendeleo ya kijiji chetu. Mwaka 2021 tuleta fedha za ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na nyumba ya mwalimu mkuu Choma Sekondari milioni 90. Lakini ujenzi wa matundu ya vyoo 12 Choma Sekondari milioni 13 na laki 5, kusambaza umeme Choma Sekondari na kitongoji cha Uswahilini eneo la Matandani na Mwamapuli tulitumia milioni 100. Lakini pia mwaka 22 ukamilishaji wa maabara chumba kimoja cha Choma Sekondari tulitumia milioni 30. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa Choma Sekondari tulitumia milioni 60. Ujenzi wa maktaba Choma Sekondari tulitumia milioni 50. Ukarabati na kupaka rangi vyumba vya madarasa Choma Sekondari tulitumia milioni 3. Upanuzi wa mradi wa maji kwenda sekondari tulitumia milioni 20. Kuchonga vitanda 40 na ukamilishaji wa mabweni kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 milioni 20. Ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa viwanja vya michezo Choma Sekondari milioni 7. Jumla ya fedha zote ndani ya kijiji Jumla ni milioni 610 na laki 5. Hiyo ni miradi ambayo hela zimeshatumika, bado hatujaweka miradi ya fedha zitakazotumika, na hapa ni miaka 3, bado hatujatimiza miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi fedha zote tumeleta hapa kwa ajili ya kutatua changamoto ndani ya kijiji, lakini ndani ya kata yetu. Kama mnavyojua, tulianza kupata fedha za kuleta maji ndani ya jimbo letu. Mwaka jana tukapokea fedha bilioni 5.5 kupeleka maji Nkinga. Mradi ule umekamilika na muda wote wana Nkinga wanaanza kunywa maji ya Ziwa Victoria.
Maji kutoka Ziwa Victoria yanatiririka vijijini, Ndembezi, Nkinga mpaka Simbo yatafika. Uchimbaji wa visima kwenye maeneo ya uhitaji, ujenzi unaendelea. Amekarabati baadhi ya mabwawa na mengine yatachimbwa.
Ziwa Victoria, maji ya tuanze ujenzi wa barabara ya lami ya kutoka Choma kwenda Ziba, Ziba Nkinga, Nkinga kwenda mpaka Puge.
Chukua sifa zetu baba, chukua sifa zetu baba, chukua. Tunashukuru, tunashukuru sana. Ulijenga zahanati, ona haitoshi. Ukajenga sekondari, ona haitoshi. Ulijenga madarasa, ona haitoshi. Na watoto wanasoma, ona haitoshi. Ulijenga barabara, ona haitoshi. Maji sasa tunaona, ona haitoshi. Na umeme umefika, ona haitoshi. Sasa situseme nini? Sekukula mali zaidi ya kusema chukua baba, chukua sifa zetu baba, chukua.
Kazi ya usanifu, wanasaini mkataba wa kufanya usanifu tarehe 25 mwezi wa 7, maana siku 4 mbele za kuanza usanifu, na kazi hiyo itatumia mwezi mmoja, manake mwezi wa 8 tutapokea ile fedha kwa ajili ya kutangaza kazi. Mkandarasi atakapopatikana ataanza kazi ya kutengeneza barabara hiyo, na barabara hiyo itaanzia jimboni kwetu, jimbo la Manonga, jimbo la haitoanzia jimbo lingine, kwa sababu aliyotafuta fedha ni mbunge wa jimbo la Manonga. Ninajua wengine hawapendi lami, ninajua wengine wako hapa Choma, tukianza kutengeneza lami wao roho zao hawazipendi. Tunajua hata maji haya ya Ziwa Victoria tunayaleta hapa Choma, wengine hawapendi, wengine hawa pendi. Wavimba macho wapo, wavimba macho wapo. Kuna kichaa mmoja mpaka anasema msiende kwenye mkutano wa mbunge. Yaani kuna mtu anasema watu wasije kwenye mkutano wa mbunge. Kweli? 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 Kuna mtu anasema usiende kwenye mkutano wa mbunge, mbunge anapinga maendeleo. Hivi kati ya mimi napinga maendeleo?
Wamekuja wamezungumza mambo ya hovyo, wanawadanganya wananchi. Kuna mtu ananongwa na Gulamali.
Ningekuwa napinga maendeleo tungeleta mabomba. Ningekuwa napinga maendeleo ningetengeneza barabara za mitaa ya Choma.
Kuboresha barabara Simbo Mswaya mpaka Igoweko, njia panda Nkinga mpaka Sungwizi hadi Igunga.
Ningekuwa napinga maendeleo ningejenga daraja la mto Manonga, tungejenga daraja kule Chibiso na Mondo, na fedha zingine tumetenga kwa ajili ya kutengeneza barabara ya Choma Mondo. Kazi inaanza mwezi wa 8. Tumeweka milioni 120 kuanzia Choma mpaka Mondo mpaka Mtoni. Milioni ngapi? 120. Lakini tumetenga fedha zingine milioni 90 kuchonga barabara kutoka Choma Matinje mpaka Iborogero. Tumetenga fedha zingine kwa ajili ya kuanza ujenzi wa lami. Maji hapa mwakani nikija hapa tunakunywa maji. Tumeshasahau kero.
Mwakani nikija hapa, Choma ni ya kijani. Choma ni ya kijani. Choma ni ya kijani kwa sababu ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo ndugu zangu, wale mavichaa, kale ka kikundi kadogo kanakofanya upinzani na Gulamali, kaambieni hakawezi. Haka inakajua hako ka kikundi kanakesha kananiloga. Mtemi huwa halogwi. Mtemi huwa halogwi. Ukiloga sana utapata, utayeula, utakuwa kichaa na hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtahangaisha, lakini wavimba macho hawapendi hawa. Nimewaletea form 5 na form 6. Kuna kichaa mmoja alikataga VETA hapa, leo tungekuwa na VETA, lakini alikataa. Leo tumeweka form 5 na form 6. Sasa akafunge pale madarasa kama anaweza. Eti anahangaika udiwani, ubunge. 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 Ndugu zangu, ubunge mpaka Mungu anichukue. Lakini sio kwa kura. Au wanachoma mtaninyima kura? Mtanipa, mtaninyima? Hebu nione mikono kama mtanipa, ili wavimba macho waone. Gulamali oye! Gulamali oye! Mtanipa tena? Mtanipa kura?